بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Safar mwaka 1446، katika darsa ya risala alwasail almufida lilhayati as-saida للعلامة عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. إن شاء الله تعالى tutarajia kikao cha leo ndio itakuwa kikao cha mwisho katika kuisoma hii risala, na tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى. قال رحمه الله: اجعل الأمور النافعة نصب عينيك واعمل على تحقيقها ولا تلتفت إلى الأمور الضارة لتلهو بذلك عن الأسباب الجالبة للهم والحزن. عليكم السلام. واستعن بالراحة وإجمام النفس على الأعمال المهمة. Maneno haya ya Imam Saadi rahimahullah yalingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Bimaana mambo yaliyo na manufaa na wewe, imma katika dini yako au katika ulimwengu wako, yaweke mbele ya macho yako, hayo ndiyo uyatekeleze, wala usitizame yale ambayo yatakuletea madhara. Kwa ukijishughulisha na yale mambo yaliyo na manufaa na wewe, basi biidhnillahi taala itakuwa huna fikra ya kupelekea wewe kupata dhiki na huzuni katika moyo wako. Wasta'in birraha wa ijmam an-nafsi ala al-a'mal al-muhimma. Pindi unapopatwa na uchovu kwa kuwa jambo fulani pengine umelifanya ukapatwa na uchovu, basi taka msaada kwa kupumzika, kwa kujikusanya tena kwa ajili ya kufanya yale mambo ambayo yana umuhimu na wewe, na hakuna shida. Kwa mfano, mtu amefanya shughuli zake nyingi, kisha akachukua siku moja akaenda akapumzika, katembea mahali, kasafiri ili ajipumzishe nafsi yake, la basi, akirudi ana nguvu mpya ya kufanya yale mambo yaliyo na manufaa na yeye. قال الشيخ: قوله اجعل الأمور النافعة نصب عينيك، هذه أيضا قاعدة مهمة جدا. هي قاعدة مهمة sana. يعني الإنسان دائما في حياته يجعل نصب عينيه الأمور النافعة. Daima mwanadamu katika maisha yake atakikana aweke mbele ya macho yake yale mambo yaliyo na manufaa na yeye. Hiya matlabu wa hiya maqsadu wa hiya bughyatuhu, ya'malu ala tahqiqiha. Iwe malengo yake ni haya mambo yaliyo na manufaa na yeye, ndio ameyapa kipaumbele katika maisha yake. Kwa hivyo sasa afanya vitendo katika kuyahakiki yale mambo yaliyo na manufaa na yeye. Wal umuru ad-darratu yahrisu ala tajannubiha, na yale mambo yaliyo na madhara awe na pupa katika kujiepusha nayo. Walbu'di anil asbab almufdiyati ilayha, na kujiepusha na sababu Ambazo zaweza kumpelekea katika mambo yaliyo madhara na yeye, yaliyo na madhara na yeye. Idhan idha fa'ala dhalika yakunu jalaba li nafsihi ar-raha wa dafa'a an nafsihi al-hamma wal-huzn. Kwa kufanya hivyo atakuwa amejiletea nafsi yake raha na kuzuia nafsi yake isije ikapatwa na dhiki na huzuni katika moyo wake. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah. Wa Muislamu ndio anavyotakikana aishi, atizame yale mambo ambayo yana manufaa na yeye, basi afanye bidii katika hilo. Kule kujishughulisha na mambo yaliyo na manufaa kutakushughulisha wewe kutokana na kukaa na kuwaza na kupatwa na dhiki na kadhalika, kutokana na yale yaliyo na madhara na wewe. Qala rahimahullah, wa min al-umuri an-nafi'a hasmu al-a'mali fi al-hali wa tafarrugh lilmustaqbal. Katika mambo yaliyo na manufaa sana ni mtu kumaliza kazi yake aliyokuwa nayo wakati ule pale pale, ili apate faragha kwa yale yanayokuja kule mbele. Lianna al-a'mala idha lam tuhsam ijtama'a 'alayka baqiyatu al-a'mal as-sabiqa. Sababu kazi zako usipozimaliza sasa hivi ambao ndio wakati wake, basi na kazi nyingine ambazo ni za huko nyuma zarundika na hizi za sasa na hizo zitakazokuja mbele, mwisho ya mambo ni mengi. Yale ya kule nyuma ya kufuata na huku mbele kuna mapya yaongezeka. Qala wandhafat ilaiha al-a'malu al-lahiqa, hizo kazi za kule nyuma ulizoziwacha za kukusanyikia na zinazokuja pia za kusanyika pamoja. Fatashtaddu wat'atuha, kwa hivyo itakuwa ule mzigo wa mzito zaidi kwako wewe, wa kukanyaga zaidi, pressure yazidi. Fa idha hasamta kulla shay'in biwaqtihi ataita al-umura al-mustaqbala biquwwati tafkir wa quwwati amal. Ikiwa mambo yako ya sasa utayamaliza yote kwa wakati wake, basi yale mambo ya mustakbal utakuwa wayafanya huku fikra yako fikiria kwa nguvu, una nguvu za kufikiria kufanya na una nguvu ya kufanya amali. Bimaana la tuajjil amal al-yawm ila ghadin. Kwa ufupi, fanya kazi qaid, usicheleweshe kazi ya leo useme nitaifanya kesho. Leo leo fanya shughuli yako, maliza. Useme nitaifanya kesho. Ukisema nitaifanya kesho, hutoifanya, sababu kesho kuna nyingine itakuja. Itakuwa hii ya nyuma sasa uliyoacha leo na ile ya kesho imekuja kwa pamoja. Kisha kesho pia utasema nitafanya kesho. Zao za siku tatu. Mwisho wa kazi nyingi sana zimekurundikia, ndio dhiki yaje sasa, ndio pressure yaje. Na hili ukitaka mfano mzuri utaliona kwa wanafunzi wanaosoma dini na wanaosoma secular. Utamkuta yule mtoto badala ya kila siku kujipangia kuwa mimi nasoma hapa na mimi nitasoma hiki nitasoma hiki, angoja mtihani ufike. Mtihani ukifika alalamika tu. Waweza kumwona mtoto azungumza peke yake barabarani. Hii yatokea. Kwa nini? Kwa sababu mambo ni mengi. Ikiwa kijana yuko form 4 ana masomo ya form 1, form 2, form 3 na form 4 ya mgoja. Yaani kama ni somo fulani hivi ana vitabu vinne vyote vitaka kusomwa, kesho kuna mtihani. Sasa leo kama angelikuwa ni mtu yajipanga kila siku apitie asoma, ikifika wakati wa mtihani angalia yale ya muhimu zaidi ambayo labda machache, lakini asubiri. Tukija kwenye masomo ya dini pia hali kadhalika. Sasa kumuona mtoto kwenye madrasa hayumo, hana habari na madrasa, somo kitabu akikifungua leo asubiri mpaka siku kama ya leo tena mwalimu akija ndio yafungua tena kitabu akifungua. Ukimuuliza swali lolote hana ajualo, lakini ikifika wakati wa mtihani ataka buku zima lile alihifadhi ili aingie kwenye mtihani afaulu. Sasa pale ndio waje kumuona mtu ana hasira wakati wote, Hataki mtu amkaribie, kelele ni balaa yote ya nini? Kwa sababu uliwacha kujipangia kazi zako huko nyuma. Na hii si katika mambo ya shule na mambo ya madrasa tu, nimetoa mfano, hata katika maisha yako wewe mtu mzima, kazini tu, una jambo fulani utakana ulifanye leo, sema nitalifanya kesho. Kesho kutarundika na kazi za siku mbili, kesho kutwa zitakuwa tatu. Sasa hili jambo ni lazima litakutia dhiki, na haswa haswa ikiwa kwa mfano ile kazi yahitajika uwe ushaimaliza bai siku fulani ushaileta, wewe ngoja kesho nitafanya. Na sisi tabia hiyo tunayo sana, tunayo sana tabia hii, ataswif, kesho nitafanya kesho, saufa af'alu. Wa qadiman qil at-taswif jundun min junudi iblis. Hii taswifi kesho kesho ni katika wanajeshi wa Iblis wanaomfanyia kazi Iblis. Vipi? Hata katika tauba waweza kumwona mtu antatubia, nitatubia, bado mimi kijana, mara mauti yamemfikia. Sallallahu alaihi wasallam. Yani qala الشيخ, yani الإنسان إذا كان منظما مرتبا ومرتبا في حياته وينجز عمله اليوم بيومه ولا يؤجل عمل اليوم إلى الغد، هذا يرتاح ويدفع عن نفسه الهموم والغموم. Kama tulivyotaja, mtu akiwa amejipanga, jipanga vizuri sana. Na ndio maana utakuta sisi mara nyingi tunasema kuwa wakati wetu hauna baraka, lakini ule ukweli, ule wakati wetu tuuchezea kwa mambo ambayo hayana faida na sisi. Lakini ikiwa mtu amejipanga katika maisha yake, akawa kazi ya leo aifanya siku ile ile siku yake, haicheleweshi, hacheleweshi kazi ya leo mpaka kesho, huyu basi atapumzisha nafsi yake na atajiondolea nafsi yake dhiki. Jipange vizuri, utakuta kuwa mambo yako yaenda kwa usahali sana. Lakini idha kana yuajjilu a'mal al-yawm ila al-ghad, lakini ikiwa ni katika wale ambao kazi ya leo taifanya kesho, yusbihu amaluhu fi al-ghadi amalu al-ams wal-ghad. Kwa hiyo kesho, kazi ya kesho itakusanyika kazi ya jana na siku ile. Wa idha ajalahu aidan ila yawmin thalith ijtama, akichelewesha tena siku tatu za kusanyika za siku tatu. Wa idha takatharat alayhi al-a'mal inqata'a anha kullaha, na ikiwa kazi zitakuwa nyingi kwake aweza kuziwacha zote, ashindwe kuzifanya. Wajalaba li nafsi ilham bihadhihi at-tariqa, kwa njia hii akajitia dhiki katika moyo wake, jitia dhiki katika moyo wake. Hata nitawapeni mfano katika uandishi, kama mtu yuandika kitabu hivi, si lazima kwa siku moja uandike kitabu kizima chote. Hii nishawahi kueleza mara nyingi wanafunzi, kila siku andika safha moja tu peke yake, safha moja peke yake. Ukishaiandika ile funga, kama ni kompyuta, kama funga, kaa kando. Kesho andika tena moja, kesho kutwa andika tena, mwisho wa mwezi umekusanya 30, na na hakika utaandika moja, utazidisha. Lakini nasema ukajiwekea muda kama huu. Al-Imam Shawkani rahimahullah ta'ala, niliwahi kuwaeleza hapa, sio nimeeleza hapa markaz, kuwa alikuwa na zamili wake ambao wote wawili katika talab ilmu kwa pamoja watafuta ilmu, na mwenzake pia alikuwa ni qadhi, ana kazi juu ya ile kazi ya kutafuta ilmu. Lakini akaenda kumtembelea kwake, akamkuta ameandika vitabu vingi sana. Akamuuliza, wewe wapata wapi wakati huo wa kufanya yote haya? Asema, mimi kila siku naandika karatasi moja kila siku, siwachi siku moja ipite bila kufanya. Basi kipita mwaka hivi nimekusanya mujallad mzima hivi. Halas, kwa njia hiyo naandika. Al-Imam Shawkani akachukua mfumo huo katika maisha yake, popote faida hapo hapo akaifanyia kazi. Nenda kaangalie vitabu alivyoviandika Al-Imam Shawkani rahimahullah, vingapi? Si katika tafsir, si katika fiqh, si katika usul fiqh, si katika hadith. Nenda kaangalie, utakuta amewacha turathi kubwa sana, na akawa hili jambo alitaja katika vitabu vyake, ametaja maneno Kwa namna gani alifaidika katika maisha yake kwa kile alichomuona ndugu yake akifanya. Kwa hivyo usicheleweshe kazi ya leo kuipeleka kesho, ya leo ifanye leo leo. Qala rahimahullah, wa yanbaghi an tatakhayyara min al-a'mal an-nafi'ati al-aham fal-aham. Na katika yale unaoyafanya katika mambo mazuri ya kupasa wewe Muislamu utangulize kile kilicho na umuhimu zaidi mwanzo, kisha kinachofuata ni kile ambacho katika umuhimu kiko chini ya hiki cha kwanza. Kwa hivyo, kwa mfano, kuna jambo fulani hili kulifanya ni muhimu na ile lingine ni muhimu, huwezi kuyawacha yote mawili, lakini waweza kusema kuwa hili lina umuhimu zaidi mwanzo kabla ya hili. Kwa hivyo walitanguliza lile la muhimu zaidi, kisha lile lingine litafuata kwa mfumo huu. Na wengi katika vijana wetu hawajui hii fiqh ya aulawiyat, ya kutanguliza kile ambacho kina umuhimu zaidi. Nikisema hivi naweza kupiga mfano wa tulab alilm. Waweza kumwona talib alilm ni wakati wa yeye kuwa darasani, afaa awe darasani, masomo yaendelea, enda kufua, siuelewa, enda kufua. Kule kufua si muhimu? Ni muhimu, lakini kwa darasani muhimu zaidi. Lakini ukamwona ashindwa kutofautisha kipi katika hivi viwili muhimu zaidi, akawacha kile ambacho ni muhimu zaidi sana sana, akafuata kile ambacho wakati mwingine aweza kukifanya. Kwa hapa utaona kuwa kilichopita ni kule kutofahamu kipi cha tangulizwa mwanzo ama kuzembea mwenyewe tu. Kwa Muislamu atakikana apime mambo yake, jambo gani lina uzito zaidi akalitanguliza mwanzo, kisha linalofuata. Qala wamayiz baina ma tamilu nafsuka ilayhi wa tashtaddu raghbatuka fihi fa inna ضده yuhdithu as-sa'amata wal-malala wal-kadara wasta'in ala dhalika bil-fikri as-sahih wal-mushawara fama nadima man istashar. Sema kadhalika upambanue baina ya kile ambacho nafsi yako yamili na raghba yako iko zaidi katika kile cha muhimu, kile ambacho nafsi yako yachangamka zaidi, kwani kinyume chake humletea mtu uchovu na kuchoka, na wakati mwingine humchefulia mpaka nafsi yake akawa na dhiki. Nataka msaada katika hilo kwa fikra sahihi na kushauriana, kwani hajajuta yule anayeshauriana na wenzake. Huwezi kujuta kwa jambo umeshauriana na wenzako, sababu wewe waweza kufikiria jambo, kumbe ukitaka ushauri ukaambia hivi si sawa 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 nini. Tena nitarudi kwenye mfano wa vijana wetu. Waweza kumwona kijana katika maisha yake ana option, yani chaguo, waweza kuchagua kufanya kazi hii, kuisomea kazi hii, kusomea kazi hii. Ikiwa atataka ushauri kwa wale waliomtangulia, bila shaka kila mmoja atamwelekeza katika kile ambacho kiona ni sawa, kwa amfuate yule ambaye amwamini, amemuona katika maisha yake, ana tajruba, ana experience, amuulize, mimi bwana nilikuwa nataka kufanya kazi hii ama hii ama hii, wewe unishauri vipi? Pengine labda kuna kazi fulani akifanya moyo wake hautamili katika ile kazi, mwisho itakuwa ni jambo ambalo lamchosha, ajuta kwa nini ameingia ndani yake kulifanya. Kuna wengine kwa mfano nitawapa katika maisha, kazi ya udaktari kwao imekaa vizuri kabisa, I enjoy ile kazi. Na kuna mwingine kazi hiyo ya udaktari haimfai kabisa, yafaa kuwa mwanabiashara, mambo ya kidunia. Akaenda akasoma, akalepua kichwa chake kwenye kutafuta mwili wa binadamu uko vipi. Muulize Dr. Faraja atawaambia pasue mwili wa binadamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ujue hili ujue hili. Kisha akimaliza sema tabu gani kwa mchana mchana usiku kuna mgonjwa amvundika mkono, sijui mwingine amvundika shingo, nini balaa hii, na lala napumzika ti on call. On call ndo nini sasa? Mwisho sema potelea mbali, mimi sitaki tena, maana nafanya biashara naamua mimi sitaki tena.
Kwa nini umfikia huko? Umekwenda kufanya kitu ambacho hakinasibiani na wewe, moyo wako haumili katika hilo jambo. Na ndiyo maana utaona kuna watu wengine ni waalimu, imma mwalimu wa madrasa, imma mwalimu wa skuli, lakini ile kazi yake haifanyi kwa moyo wake, kwa sababu si mahali pake pale, hana raha na ile kazi. Na ukamwona mwingine aifanya with passion, yuaifanya kwa raha, aenjoy ile kazi, sababu ni kitu ambacho moyo wake wamili. Hili jambo muhimu sana katika maisha ya mtu sana. Usione tu yule basi amfanye ile na muone iendelea vizuri, basi mimi pia naingia ndani. Watu wako tofauti. Huyu ili jambo la mnasibu yeye, huyu halimnasibu. Waweza kuona shughuli nyingine wewe kila mimi siwezi kuifanya. Mwenzako alhamdulillah you enjoy. Akiamka asubuhi achangamka aswa, enda kufanya shughuli yake. Shughuli gani? Enda beba magunia tukongowea. Nenda kabebe. Kama urudi kiuno cha nyuma, chini na umwana huku mtu habari yani. Tena you enjoy kweli kweli. Nyinyi hamjaona pale Kongowea pale. Waweza muona mtu ambeba gunia refu hivi, kisha huku yuacheka, huku yuafanyia mtani na huyo afanya, hata habari ana. Gunia amelibeba huku paka huku. Nenda pale Kongowea ukanunue vitu, utaona vituko. Haya na kawaida ni kitu you enjoy yani. Na atacheka na wenzake, atafanya nini basi. Hebu enenda wewe kabebe kilo 50 tu ya mtele kwenye shingo. Ukirudi nyumbani taabani, hii mambo gani, nakwenda kufanya kazi gani? Kila mmoja ana jambo moyo wake uamili katika hilo jambo. Fanya. Umeelewa? Nataka ushauri. Taka ushauri kwa wale waliokutangulia, watakuelekeza. Pengine waweza kumtaka ushauri mtu kwa jambo ambalo umeona alifanya, akikwambia angalia, hamma jaaliwa, usijaribu kuja huku, hii haina raha yoyote. Kwa nini? Kwa sababu hii na hii na hii. Wewe kama wataka fanya hili, hili mimi naona zuri zaidi. Basi angalia umefaidika. Umefaidika. Kwa hivyo hili ndo nilikusudia hapa, kuwa ukifanya jambo ambalo moyo wako haumili kwa hilo jambo katika mambo yako kama haya, utakuta wachoka, mwisho wachukia, mwisho ukamwona mtu afanya kazi na katika ile ile kazi ana dhiki ndani yake. Qala wadrus ma turidu fi'lahu darsan daqiqan fa idha tahaqqaqat almaslahatu wa azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Na kile unachotaka kukifanya basi kisome kisawasawa. Inna Allah yuhibbu min 'abdihi idha 'amila 'amalan an yutqinahu. Allah yuwapenda kwa mja wake akifanya jambo basi alifanye kwa perfection, alifanye litimie. Kwa hiyo kile unachokifanya wewe, unachotaka kukifanya, ushachagua sasa, mimi nataka kufanya hiki, basi kisome kwa undani kabisa, ukijue vizuri kabisa, kisha fanya. Maslaha ikipatikana, ukaona kuwa hili jambo lina maslaha na mimi, tawakkal ala Allah. Ukiazimia, tawakkal ala Allah. Allah yuwapenda wanaomtegemea, nenda kafanya, umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الشيخ حفظه الله، يعني أن الشيخ ينبه هنا أيضا على فائدة في هذا الباب، أن يكون الإنسان، قال وهي عائدة للتي قبله، منظما مرتبا ومحددا أهدافه في كل أيامه. Hapa anachokusudia Sheikh tanabaisha katika faida kwenye mlango huu ambayo ina mafungamano na ile tulotangulia kutaja, awe atajipanga, aweke malengo yake, goals, atakufanya nini katika masiku yake, muhaddidan ahdafahu fi kulli ayamihi. Qala wa tanzimuhu li'a'malihi yabda'u bil aham fal aham, na kupanga kwake kazi zake aanza na kile cha muhimu zaidi, kisha mengine yafuate. Wa aidan yura'i al-a'mal allati tamilu ilayha nafsuhu, kadhalika mtu awe atachunga zile a'mal ambazo nafsi yake yamili na shughuli ambazo nafsi yake yamili. Watashtaddu raghbatuhu fiha li'annahu idha kana ya'malu fi umurin la tamilu ilayha nafsuhu yas'amu minha. So mtu akifanya mambo ambayo nafsi yake haimili kwa mambo yale, Basi wachoka, wayamalu, wayadjar, wayanzaij. Kwa hiyo wachoshwa na yale mambo, apata dhiki, akosa subra. Lakin yatakhayaru al-a'mal al-hasanata at-tayyiba allati tamilu ilayha nafsuhu wa tartah wa yati ilayha binashat, lakini achague katika amali zile nzuri ambazo nafsi yake yamili na yapata utulivu kwake. Kwa hivyo awe atazijilia kwa uchangamfu. Wa idha kana aidan yuridu an yukhattita madha ya'mal? Yasta'inu bil fikr as-sahih, yufakkiru qabla an ya'mal wa yushawiru ahla al-khibrati wa ahla ar-ra'yi wa ahla al-'aqli, hal hadha al-'amal wa hadha at-tariq munasib am la. Katika hili pia, ikiwa ataka kujipangia jambo afanya nini? Asema ajisaidie kwa kufikiria fikra sahihi, afikirie kabla ya kufanya, awashauri wale walio na tajruba na khibra, watu wenye rai, wenye akili. Si kila mtu yashauriwa. Angalia katika mujtama, wewe wajua kuwa huyu wafaa kushauriwa, lakini wewe unaenda kumwona mtu yeye mwenyewe amefeli katika maisha yake, kisha uenda kumshauri, huyu atakupoteza. Muangalie yule mtu ambaye wamuona huyu rai yake ni mtu mzima, ana tajruba katika mambo, huyo mtake ushauri. Je, hii njia ninayoifuata ni sawa ama si sawa? Hata tulab alilm, kuna watu watafuta ilmu ya dini lakini hawajui njia za kupitia katika kuitafuta ilmu ya dini. Nenda kaulizie kwa wale waliokutangulia, wa mtu yuanza wapi, yuenda wapi, yuenda vipi. Utaelekezwa mwanzo anza hapa, kisha hapa, kisha hapa, utafika. Lakini ukienda hivi hutofika, utajisumbua ama utapoteza umri mrefu. Kwa hivyo utapewa ile njia na yule ambaye ana tajruba katika lile jambo. Wa idha istashara wama nadima man istashara wastakhara Allah ta'ala wama khaba man istakhara wa darasa fi al-mawdu' alladhi sayaqum bihi dirasatan daqiqatan jiddan wa tawakkala ala Allah wa azama wa fa'alahu bi'idhni Allah takunu umuruhu najiha wa muwaffaqa wa musaddada. Sema na ikiwa atashauri, na kwa kweli hawezi kujuta mwenye kushauri watu. Mambo yako unayoyafanya shauri, usifanye bila kushauriana ndugu zako, hata katika mambo ya biashara. Unao ndugu zako unaowaamini, wanaokutakia kheri, kaa na wao. Kama biashara hujawahi kuifanya, taka ushauri kwao, msemaji kuhusu jambo fulani, wani advise vipi katika jambo hili nataka kufanya. Ikiwa ni ilmu kadhalika, wanipa ushauri gani, labda niende mahali gani, chuo gani nitapata manufaa zaidi katika hili jambo ninalolitaka. Utaelekezwa. Hata katika mambo yako ya binafsi, kuna mambo mengine kama mfano matibabu. Alhamdulillah, katika hili watu wengi wa hawa maifaritun, yani ataka kwenda kufanywa operation, afana Allah wa yako. Kwa mfano atauliza daktari gani mzuri zaidi katika kitu fulani. Kwa hiyo wafuata, pengine ndugu yake ni daktari, jamaa wake wa karibu, wewe ni advice vipi? Mimi naona uende kwa fulani. Akaenda na Allah akajalia baraka katika hilo. Kwa hivyo kushauriana ni muhimu, hakuna mtu atajuta katika kushauri. Taibu, ushauri ukulipenda lile shauri ulilopewa, wachana nalo, upungukiwe na kitu. Umependa ule ushauri chukua, hukupenda achana nao, wala hakuna kitu utapungua. Lakini wewe fikiria, umefanya lile jambo kisha sasa baada ya kulifanya likaharibika, wallahi utajuta. Lau kama ningelikwenda nikataka ushauri kabla ya kufa, mimi mwenyewe nimekwenda kwa ujinga wangu nikajitia kwenye mambo siyawezi. Lakini uonaje umeomba ushauri kisha mtu akakuelekeza kisha halikuwa hivyo, hutojilaumu mwanzo nafsi yako. Sema mimi ninajaribu, nimetafuta njia, nikashauriana watu, lakini Allah hajajalia, qaddara Allah ma shaa fa'al, khalas. Kinyume na ule ambaye akushauri. Kadhalika wastakhara Allah, na hili ni jambo ambalo tumeligura kwa kweli, istikhara. Katika kila jambo lao masahaba walikuwa wakifundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya istikhara. Na hapa ameitaja jaa fi sahih al-Bukhari an Jabir radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yuallimuna al-istikharata fi al-umuri kulliha kasurati min al-Quran. Muona umuhimu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema masahaba alikuwa akitufundisha istikhara katika mambo yetu yote, Hebu niulize, katika mambo yetu mangapi tufanya istikhara? Kikweli kuna watu maisha yao hawajasali istikhara wala hawajaomba dua istikhara maisha yake, katika kila anachotaka kufanya maisha yake hajawahi kufanya. Sasa alafu wasema mambo yangu mbona hayendi? Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala ukimtaka, maana istikhara unajua nini? Wamtaka ushauri Allah jalla fi'ala subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ni allamul ghuyub, ajue yale mambo yatakayotokea katika mustakbal. Wamtaka Mola wako akuchagulie wewe lile ambalo lina manfaa na wewe. Wewe unaona utapata hasara hapa? Huwezi kupata hasara, huwezi kupata hasara. Kasurati min alquran, bimaana katika ihtimam aliyokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na hii dua, dua al-istikhara, awafundisha kama mfano unavyofundisha sura katika Quran. Ukiambiwa sura katika Quran, maana yake huwezi kuangusha herufi wala kuongeza, vile vile ilivyo. Alikuwa akiwafundisha istikhara. Idha hamma bil amri falyarka rak'atayn, ikiwa ana jambo fulani atakulifanya, mwanzo swali rakaa hizi mbili, na hizi rakaa mbili zozote za sunna. Kwa mfano ni qablia, ni ba'dia. Mfano umekusudia kuswali ya swala rakaa mbili kwa ajili ya istikhara, dhuha umeswali, muhimu uanze kuswali nini? Rakaa mbili, swali rakaa mbili. Mimi nataka kufanya jambo fulani, wacha nswali kwa ajili ya istikhara, sawa. Ikiwa lile jambo limekuja na ni wakati wa nini? Wakati wa dhuha, basi wacha nswali dhuha rakaa mbili kabisa ndio istikhara, la bas. Ni kwa dhuhuri sasa, wacha nswali qablia hizi rakaa mbili kabisa istikhara, la bas, swali rakaa mbili. Thumma yaqulu, kisha atasema maneno, Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika 'azim fa innaka taqdir wa la aqdir wa ta'lam wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khayrun li fi dini wa ma'ashi wa 'aqibati amri aw qala 'ajili amri wa ajilihi faqdirhu li wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amr. Hapa ndio yataja lile jambo lake, jambo hili maana yake lile jambo lake ambalo atakulifanya, sharru li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, au qala fi ajili amri wa ajili. Yani usisome hivi, yani usiseme kwa anna hadha al-amru sharru li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri au qala, sivyo, yani hausemi au qala. Hii ni hadithi, hadha shak min ar-rawi. Kwa hivyo hapa atasema vipi? Asema in kunta ta'lamu anna hadha al-amr sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri ajili au ajili amri wa ajilihi, sema hivyo, useme au qala ajili, sawa. Qala fasrifhu anni wasrifni anhu, hili jambo bana niepushe nalo kama si khairi na mimi, na mimi pia uniepushe nalo. Waqdur li alkhaira haythu kan, na unikadirie khairi kule iliko. Ikiwa hii si khairi basi nipeleke kwenye hiyo khairi yangu. Thumma raddini bihi, kisha uniridhishe na hiyo khairi. Wayusami hajatahu, kwa hivyo atataja haja yake katika hii dua. Sasa hii dua hii ikiwa kwa mfano mtu hakuihifadhi, ili swali la sana, ikiwa sikuihifadhi, na mara nyingi watu waikimbia kwa sababu hii nitahifadhi saa ngapi yote, nasema hivyo. Sheikh hapa, Sheikh Abdul Razzaq katika kitabu chake Sharh Kifayat al-Muta'abbid asema wala mani'a in lam yatayassar hifdhaha, ikiwa ameshindwa kuhifadhi hakuna neno, wahtaji la an yastakhir, atakuswali kutaka istikhara, an yaqra'aha min waraqatin takunu biyadayhi ila an yatamakkana min hifdhi hadhihi ad-da'awat al-mubaraka, aisome akiwa ameishika mkononi kwenye karatasi. Na hii haisomwi ndani ya swala, mwanzo wa swala rakaa mbili, thumma tuliwahi kueleza mwanzo wa swala rakaa mbili, ukimaliza baada ya kuswali ndio wasoma hii dua. Kwa hivyo haina neno ukachukua karatasi ama ukachukua Hisnul Muslim ile ukawa isoma kama kwa simu ukaisoma ile dua yako basi, alafu mwachie ile jambo Allah subhanahu wa ta'ala, mwachie Allah, yeye ndiye atakayekukadiria ile khairi pale ilipo. Na hii haimaanishi kuwa basi ukishaiswali hii swala na kuomba hii dua sasa ungojee kuota. Kuna wengine naona ataota ndoto kisha ataambiwa uona ile pale, ile fanye ile, ile usifanye. Ukishamaliza kufanya istikhara, Endelea kulifanya lile jambo lako, usisimame. Ikiwa si khairi na wewe halitokuwa. Ikiwa si khairi na wewe halitokuwa. Kwa mfano, mtu ataka kuoa, maana hii ndio yaswaliwa istikhara, na hili hapa la ajabu sana. Nikiwaambia mwacheka. Akija maalim kuposa, basi yule mtoto wa kike ataswali istikhara nyingi, alafu akwambia leo ile istikhara bwana kama kidogo naona uzito. Naona uzito kwa sababu alikuja maalim. Lakini akija mtu ana dunia yake, waambiwa bahati ishafika. Hiyo haina istikhara hiyo. Jamaa mwadhulumu maalim. Istikhara nyingi na nini? Mara moja tu kisha swali, tawakkal ala Allah. Kiufupi, umeswali istikhara kuwa mimi nataka kumuoa binti fulani, wacha nifanye istikhara. Ukaswali istikhara yako rak'atayn, ukaomba dua istikhara. Haimaanishi sasa ngojeni kidogo nikae kidogo niangalie nitasikia dhiki, sijui nitasikia hivi, sijui nitasikia Ndio uende, nenda kapose, nenda kama si khairi yako kutatokea sababu Allah atakuondolea. Si basi. Umeelewa? Si kusema ati oh ngoja basi. Ngoja niangalie moyo wangu waniambia nini. Wewe endelea tu lile jambo. Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa si khairi na wewe atakuondolea. Hiyo hiyo unaosema dhiki hiyo, dhiki hiyo inaweza kuja hiyo dhiki ipo ukasema mambo silitaki tena hili. Mfano kama hivyo. Basi ndio sababu Allah anaileta. Lakini haimaanishi kuwa ukae. Endelea. Ni biashara, umemuomba istikhara Allah subhanahu biashara fulani kufanya. Ushaswali istikhara, endelea. Endelea na mambo yako, mikakati yako ipange nini, kama ni bidhaa wanunua kila kitu. Ikiwa si khairi na wewe, Allah atakuepusha nayo kwa njia itakayokuridhisha. Mpaka wewe mwenyewe utasema alhamdulillah, ilikuwa ni khairi kwangu kumbe kuwa hivi au vile. Tayeb. Kumalizia sema ile wadarasa fi almawdu' alladhi sayaqum dirasatan daqiqatan jiddan. Kile kitu unachokitaka kukifanya basi kisomee kwa umakini kabisa, ukijue kwa undani nje. Qala watawakkal ala Allah wa azama wa fa'alahu biidhnillah takunu umuruhu najiha wa muwaffaqa wa musaddad. Kisha akaazimia akamtegemea Allah, lile jambo lake akalifanya, basi biidhnillah mambo yake yatakuwa ni yenye kufaulu na atafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuwekwa katika usawa. Nasallallahu al-karim rabbul arshil azim bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ulya an yanfa'ana ajma'in wa an yaktuba lana as-sa'adata fi ad-dunya wal-akhirah wa yuslih lana sha'nana kullahu wa alla yakilana ila anfusina tarfata 'ain innahu sami'un qaribun mujib. Wa sallallahu sallam ala 'abdihi wa rasuli nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Kuna maneno mazuri hapa ametaja Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: وكان شيخ الإسلام ابن تيمية يقول: ما ندم من استخار الخالق وشاور المخلوقين وثبت في أمره. شيخ الإسلام asema hajajuta yule atakayemtaka ushauri Mola wake na kutaka ushauri kwa ndugu zake na akawa imara katika jambo lake, si mudhabdhab. وقد قال سبحانه وتعالى: وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. وقال قتادة: ما تشاور قوم يبتغون وجه الله إلا هدوا إلى أرشد أمرهم. Hawajashauriana watu katika jambo kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutaka uso wa Allah, isipokuwa Allah atawaongoza katika kile kilichokuwa sawa kabisa katika jambo lao. Kushauriana ni jambo muhimu sana. Allahu musta'an. Tayeb, tusimamia hapa. Hii darasa itakuwa ndio mwisho wake, wallahi alhamdu wal minna. Nilikuwa ni kitabu mati' jiddan na natarajia tumefaidika sana katika kusoma kitabu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.